Fahamisha katika taarifa zetu. Viongozi wa vuguvugu la bunge la wananchi wamemkashifu vikali naibu wa rais Rigathi Gachagua kutokana na matamshi yake aliyoyatoa hapo jana ya kumtaka kiongozi wa idara ya ujasusi NIS Noordin Haji kujiuzulu. Viongozi hao wamemwomba naibu huyo rais kutumia njia inayofaa ya kuzungumza na rais ikiwa anahisi kwamba Haji hajatenda kazi yake inayofaa badala ya kuzungumza mbele ya vyombo vya habari. Aidha, viongozi hao wamemtaka pia naibu huyo rais Rigathi Gachagua kujiuzulu iwapo anahisi kwamba serikali haimtendei haki.
Deputy President to help the president restore confidence in Kenyans rather than apportioning blame and pulling from different sides away from his boss and the entire executive office. If the deputy president has lost confidence in this government, we wish to advise him to lead by example by taking responsibility and resign instead of asking for other people's resignations.
Na tunataka kusema kwamba naibu wa rais, mambo kama hayo, kama hawezi jadili na mkubwa wake ambaye ni rais wa Kenya Dr. William Samoei Ruto, hafai kukuja katika vyombo vya habari kujaribu kuwapiganisha Wakenya, kutenganisha Wakenya na mambo ya vitina ambayo hawezi thibitisha.
Mahali umekanyaga, umekanyaga mahali nimegusa wananchi direct, kwa sababu umeingilia na ulinzi ya wananchi.
Ni mmoja ambaye wale watu ambayo wanakaa katika Security Council Committee, na sisi tunashangaa sana hiyo advice ambayo alikuwa anapewa Kenya jana. Mbona wakati ambao anakanga kwa Security Council Committee, mbona hakuraise hiyo some of the serious issue ambayo inaweza choma nchi?
Nao viongozi wa kidini kutoka kaunti ya Kiambu wamemtaka Rais William Ruto